Tafsiri ya jina langu ndo mavuno halisi ya maisha yangu. Kipi kilichojificha ndani yangu na kila kukicha kwangu paukwa pakawa. Naitwa Hola Hola.
Sasa umeona mke wangu, nimepambana, nimeleta mboga nyingi. Tunakuwa kila siku tunakula samaki wawili wawili mchana, wawili jioni, ama tunakula samaki wanne. Ikitokea nimehangaika hangaika nimekuja na vitembele, mamangu, tunakula samaki wakubwa wawili. Ina maana samaki mmoja mchana tunamkata katikati. Wewe unakula kipande, mimi nakula kipande. Sasa utachagua ule kichwa ule mkia.
Sawa mume wangu. Haya, mfano ikatokea umekuja wageni je?
Ushasema akija wageni. Na kwanza utakuwa ukatembelewa. Lini?
Lakini mume wangu, mimi unajua nimeshachoka na hizi pilika pilika za kila siku hapa nyumbani. Yaani kila siku napokea ugeni, hola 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 tunamdai. Hivi mume wangu maisha haya mpaka lini?
Lakini mke wangu, mimi nakopa kupunguza ukali wa ugumu wa maisha. Au mimi nakopa nikikopa naenda kufanya starehe? Nimekumbuka. Unakumbuka kwenye harusi yetu babu alitupa kiwanja na hati unayo wewe.
Ndiyo nayo.
Sasa unaonaje ile hati sisi tukichukua tunaenda kuchukulia mkopo? Sikiliza basi, kuna rafiki yangu alikuwa na madeni mpaka kero, mke wangu. Uweza mimi nikachukua mkopo, rejesho lake analipa shilingi 8,000 tu kwa kila Jumanne. Amefungua biashara yake, sasa hivi anajiachia tu.
Mume wangu, yaani hapa tulipo tuna madeni. Unadaiwa kila kona. Bado tena unataka uende ukakope tena hela benki jamani, ujiongezee madeni. Kweli mume wangu?
Sikiliza, tukichukua ule mkopo kwanza tunamtibia mama kijijini. Tukishamtibia mama na kulipa mali yako unanidai, unakumbuka? Nje ya mali yako unanidai, na kupa mtaji wewe, mtaji mimi. Na we kama ninavyokujua uko na kichwa cha biashara.
Ah, mume wangu hapana. Mimi nakujua. Yaani uende ukakope kati hapa alipo tuna madeni kibao. Kila siku unatafutwa wewe mume wangu. Afu tena uende ukakope ongezee tena madeni. Maisha haya kweli mume wangu tutatoboa kweli?
Mimi namuelewa. Yaani wewe utashindwa kutafuta shilingi 4,000 kweli mke wangu? Kwa hiyo kufanya rejesho. Mimi nishindwe kutafuta shilingi 4,000 kweli? Tukaziunganisha jamani, tukalipa rejesho. Kitu ambacho kijui mke wangu, nisikie. Hakuna mtu wote tajiri aliyotajirika kwa kuajiriwa. Cha kwanza. Lakini hao hao matajiri pia wanakopa. Umeshaelewa? Ili kuikuza mitaji ya biashara zao. Sio hao tu, serikali zinakopa. Mimi na wewe nani mke wangu tushindwe kukopa? Na ukitaka tutafute, tuhangaike, tuzurure, tujitafute mpaka tunazeeka tutoboe. Si tushinde rejesho shilingi 8,000 bwana.
Ah, mume wangu sio tena ndio baadaye kija kutusumbua tena.
Ah we. Hatushindi, unajua mimi nakukubali hapo tu.
Ah, mume wangu.
Mwanamke mzuri yule ambaye anakaa na mume wake, wanaongea, wanakubaliana, wanafika mwafaka. Kama hivi. Mimi nilikuwa najua tu wewe katika kunibishia bishia unanipa challenge ili nitulize akili, nifikirie, niwaze, turudisha jela.
Sasa mke wangu, mimi ndo natoka sasa.
Sawa. Na mimi nakuombea upate.
Naenda kuforce hiyo riziki huko. Sasa jamani, niambia leo ndo niende kwa issue ya mikopo kule. Ndo naenda sasa.
Yaani mimi nataka nipitie humu humu. Yaani jambo la muhimu mahali. Ambao kila siku wazazi wanaendelea kutupigia kelele. Nataka umalizie mahali yangu.
Sasa wazazi wanasumbua nini? Mali ni yako kidini. Wai wahusu ni kwa sijamaliza labda mkaja wa mama, mkaja wa baba, sijui koti la babu, sijui msuli, sijui mchele, sijui mbuzi wale wawili. Sawa. Lakini mali yako, yani wala wai wahusu. Inatuhusu mimi na wewe tu.
Kitu ambacho hujui mume wangu kimoja tu.
Na ndo subiri, na ndo mami kipindi kile ni kwa kila nikipata hela na kuachia buku mbili na kwambia buku mahali, buku tule. Sasa wao tena masuala sio wanakumbushia na wahusu nini? Au ndo nataka hiyo mali wakaifanya kwa mazingira ya kuanza kutaka kulimia.
Usipotoa mahali na usipomalizia, mtoto wewe sio haki yako. Tabishana mpaka kesho.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Asio kidini kimila.
Kimila tena sasa mila za kwetu.
Sasa kimila kwenu vipi? Mimi na wewe tumeona kimila, tumeona kidini. Ingekuwa nimeona naye kimila tungeenda kuona huko Samvula Chole. Nimeokoa kidini, kidini ilivyo. Hata kama ingekuwa mahali ni milioni 10, sawa, nikakupa shilingi 2,000 au 200 tu, ujue ningekuoa. Na huyu mtoto angekuwa mali, bado mali yangu. Kwa sababu nimetoa mahali na nimekuoa. Ingekuwa sijakuoa, afu hii mimba ndo ikaja ukazaa, sawa, mtoto angekuwa sio wangu, labda nataka nimgomboe. Kwa hiyo wao kwenye masuala ya mali haiwahusu. Inakuhusu wewe. Kwa hiyo hii ni mchongo wangu mimi na wewe.
Hamna shida.
Ila tukipata hii hela ya huku, mimi kitu nachotaka kukifanya, wewe ufanye biashara. Wewe mke wangu una mkono na kichwa cha biashara vimeungana hivi. Yaani ukiambiwa mkono na kichwa cha biashara vinakuwa vimekaa hivi. Huyu ana mkono na kichwa cha biashara. Sasa hapo ni kwamba tufanye mazingira kama hayo, ufanye biashara na mimi nihangaike vyangu vyangu tupate mrejesho.
Sawa, mimi nakuombea tu uhangaike masuala ya hapa ambayo ya muhimu.
Ah, yaani hilo ni kitu muhimu sana, kiwaza sana mke wangu. Na kifikiria vibaya mno. Yaani kwanza ile hela katika mipango yetu kwa naipanga mimi na wewe mpaka sasa hivi tuna shilingi ya kuchezea. Hela yetu yote iko fixed kwenye mipango yetu. Basi. Tukibutua hapa.
Basi haya, nenda mume wangu, na mimi baadaye nataka nitoke.
Na unaenda wapi?
Nazunguka zunguka huko, nimemisi vile vitunda vile. Nikavitafute kule.
Sawa. Na mimi kama nikiwahi kutoka pale, nitakwenda kuangalizia pale. Nikuchukulie kama nitavipata lakini.
Haya, sawa.
Mimi natoka.
Haya.
Hapa nimalizie mahali ya mke wangu alondai. Nilipe madeni ya watu wote walionisumbua niwe na amani. Pesa nyingine nimpe mke wangu mtaji. Mke wangu ana mkono sana wa biashara. Yaani mimi na mke wangu tushinde kweli, mimi nitafute 4,000, mke wangu atafute 4,000 kwenye biashara ambayo nampa. Matatizo basi. Kopa ina haja ya kukopa. Halo. Ah, leo umenikumbuka?
Matatizo? Ah. Sasa hiyo tu rafiki yangu, kodi yako sio shilingi 10,000, sio 12,000 hiyo. Nalipa hata miaka miwili hapo. Sawa, tukubaliane, lakini nikija nikupa na wewe unanipa. Sawa, nakuja.